Dada, naona umerequest huku lakini sielewi unaelekea wapi. Hebu nielezee basi unaelekea wapi? Maana umeingia tu kwenye gari na umekaa sawa ndio, lakini hujaniambia unaelekea wapi.
Jamani wewe kaka, mimi hata sijui nakuelekea bwana. Wewe angalia ramani huko. Mimi naelekea kuna loji moja inaitwa sijui nani Kichugu Loji sijui. Mimi nimeelekezwa tu kwamba kuna loji inaitwa Kichugu Loji. Kwa hiyo wewe angalia ramani hapo itafikisha mpaka hapo hapo. Nilivyoambiwa ukirequest ukiandika pa Kichugu Loji inapeleka mpaka hapo hapo. Kwa mimi sijui, mimi najua ni Kichugu Loji. Wewe nipeleke tu.
Umalaya tu kuolewa, mwangalie na kichwa chake mchongoko. Mchana wote unajua lote ili kali lilivyo hivi, yani linawaka kweli kweli linachoma watu, lakini wewe unaenda kufanya umalaya. Hebu muangalie kule unapeleka kipepe mnyegezo cha kishenyente. Una akili kabisa wewe dada. Sasa wewe unanirequestia unanipeleka eti Kilimani. Nini umesema kwanza nini kiloji gani kinaitwa hicho? Kichuguu loji. Ya unaenda kwenye kichuguu. Yaani kweli kabisa na loji inaitwa kichuguu na wewe unapeleka hilo bichwa lako kabisa wakalishenyente. Yaani wewe unaenda kutofyolewa kwenye kichuguu. Una akili. Jua lote limewaka hivi namna hii, watu wanatafuta pesa kwa tabu, hela ni shida kweli kweli. Wapelekea kizee hiko kikakushenyente saizi. Hizo vya mwaka 2000 yani havijatulia kabisa. Vimeoza. Yaani kuanzia uzazi, kuanzia viungo vya uzazi, uzazi wenyewe, via vya uzazi, kila kitu ni gono, kaswende, uparata ndio vilivyo watawala. Yaani sijui hata mna nini, lakini mna pepo la ngono eh?
Wewe dereva tafadhali tuheshimiane. Yaani kwa kurequest tu hapa sasa hivi ushaongea maneno yote hayo. Nimekwambia nipeleke Kichugu Loji. Haya mengine hayakuhusu. Kwanza naenda huko sionane na kizee, sijui kibabu kizee, sijui nini. Sijui naenda kushenetwa na mzee, sijui ni nini. Hapana, naenda kuonana na boyfriend wangu. Wewe ni boyfriend wangu bwana. Siendi kuonana na kizee mimi.
Mnasemaga ukweli ninyi, mnaongea ukweli. Yaani wewe unadhani watoto wa mwaka 2000 siwajui mimi? Hakuna ukweli wote utakaoongea hapa. Unaenda kushenentwa na kizee, tena kibabu kizee kilichochoka kabisa, kina mbele wala nyuma. Yaani nyinyi ni vizee ndio vinawapumzikia. Unadhani si watu wajui nyinyi? Yaani nyinyi vitoto vya mwaka 2000 siku zote mmeshaoza. Mmeshaharibika kila kitu. Yaani hata mkitoa tu hivi nakwambia kitu tayari sio saa 6 tena. Sasa hivi kimeshalala, kimeenda saa 12, hamna kitu. Yaani kuanzia kifua kimeshalala saa 12, huko chini kote kumeshaoza sasa hivi kumeshazeeka. Watoto wa mwaka 2000, yani mkimchukua mtoto wa mwaka 80 na mtoto wa mwaka 2000 sasa hivi, yani wa 80 ni kama vile ndo ametoka kuzaliwa hapo 2023. Mbichi. Nyinyi wa 2000 yani mlishaoza, ni kama vile mlizaliwa mwaka 70. Yani hakuna kitu, mmeshatofyolewa kila kona. Yani kila sehemu via vya uzazi vimeshaoza. Yani vitoto ni vishenzi nyinyi. Unaacha kutulia nyumbani jua kali lote ile ukafikiria masuala ya maisha na namna gani ya kupata mume uolewe, unakaa kuzungusha zungusha kipepe mnyegezo tu.
Hivyo kaka unajiongea maneno unajivunia nini eh? Na hiki kigari chako ambacho hakina AC, hakina muziki, hakina nini, kigari chenyewe kimechakaa, viti vimechakaa, vimeraruka raruka, lakini bado una maneno mengi kweli kweli, unaongea maneno mengi huko ndani. Una nini kwanza wewe? Wewe mwenyewe kwanza hapo ulipo tu ushaoza. Una mbele wala nyuma na hilo komwe lako nakwambia limekuchongoka kama treni mchongoko vile, lakini una maneno kweli kweli, unaongea maneno, unadharau nini? Hata kama ndio ni umalaya, yanakuhusu nini? Eh? Hata kama nenda kutofyolewa na kizee, yanakuhusu nini? Eh? Niache na maisha yangu bwana. Hebu nipeleke, kama umeshindwa kunipeleka simamisha kigari chako, ni cancel request yako.
Tena bora umeniambia nisimamishe gari ili nikuchambe vizuri nikurarue kwanza, alafu ndo safari iendelee. Kwanza afadhali hata umeongea neno la kusimamisha gari. Sasa nimeshasimamisha. Sikiliza wewe Mwalikigego mwenye nyota ya umalaya. Ninakwambia hivi, huna lolote na huna chochote. Huko unakoenda ni kwenda kuharibiwa maisha na hivyo vizee. Vizee vinawaharibia maisha nyinyi watoto wa mwaka 2000. Badilisha tabia, ninakuchana ukweli. Umeshaishi hapo ulipo, umeshatofioleka kila kitu. Hapo ulipo, yani huwezi ukakosa gono, huwezi kukosa kaswende, huwezi ukakosa uparata, huwezi kukosa pangusa. Yani na hapo ulipo, sidhani kama huna ukimwi wa sasa hivi ule uliochangamka changamka, yani ambao ukimpata mtu anakufa saa hiyo hiyo. Yani anaweza akatumia masaa mawili tu kupumua, masaa mengine matano yote akawa ni maiti. Yani wewe huna lolote, huna chochote, huwezi ukaniambia chochote. Mimi nimeshaelewa ninachokifanya. Jua kali lote ile unaenda kichuguloji kufanya nini? Kichuguloji boyfriend gani huyo akupeleke kichuguloji? Hana ghetto eh? Unakuwa na boyfriend hana ghetto? Haiwezekani. Hicho ni kizeki na kusubiri kikakutofyole. Unaenda kushenentwa, huna lolote.
Basi kaka yaishe, nipeleke nyumbani tu nirudishe, maana sitaki tena kwenda huko. Nimeahirisha. Siendi tena. Naomba tu nirudishe, alafu ukinirudisha nitakulipa hela yako yote tu kama jinsi ambavyo inaonekana kwenye app. Wewe ukifika tu nionyeshe tu imesoma shilingi ngapi, nitakulipa hiyo hiyo. Hata kama safari tumefika nusu, hata kama imekuwaje, na kama itaonyesha hela ndogo, nitakulipa hela yote utakoniambia. Wewe usijali. Turudi tu, siendi tena.
God have mercy upon us.
Nilijua uta cancel the request. Ah, kumbe umekubali kurudi eh. Sasa hapo nadhani tayari fundisho limeshakupata. Nilizani unaniletea ubishi utaendelea kunibishabishia hapa. Yaani leo ungekiona cha mtema kuni. Yaani usingeamini macho yako. Lakini sawa, haya twende nikurudishe. Na nikikukuta hata barabarani tena unaendelea kutembea tembea na vizee, nimesha kukariri sura. Ninawagonga we na kizee chako niwaue wote au niwavunje vunje mwe vilema ili ujue kwamba umalaya ni upumbavu. Jua kali lote ile unaendelea unapeleka kipepe mnyegezo kwa kishenyente. Rudisha nyumbani kipepe mnyegezo kikatulie na uwaze kuolewa, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa. Mwaka huu haupiti naolewa. Huu si mwezi wa tatu. Ukifika tu mwezi wa sita, natumia tu hii miezi mitatu iliyobaki hii kutafuta mchumba. Naolewa hata mwezi wa saba tu. Nitakualika hata wewe mwenyewe. Na mimi nimekukremu. Nikishuka tunachukua namba yako. Nitakualika unipe na mchango, naolewa.
Afadhali umenielewa, nijua bado utaniletea ubisho uendelee kuniletea mambo yako ya kipumbavu pumbavu. Ningekuchana, ningekuchamba mpaka uchanganyikiwe humo ndani kwenye hili gari. Na hata kushuka yenyewe ungeshindwa hata kushuka, na kwambia ningekufikisha hata kwenu. Sasa tutulie hivyo hivyo kama ulivyotulia, sitaki tena majibu wala kuongeleshwa ongeleshwa. Na kufikisha kwenu, ukishuka unachukua namba yangu, unachukua namba yako. Ninahakikisha ndani ya hii miezi mitatu unapata mchumba. Na ukipata mchumba unaolewa, na ukiolewa unatulia. Nitakufuatilia vile kama vile trafiki na kama polisi, na ole wako nikusikie sijui eti sijui kuna kibabu kimekushenenta. Nitakushughulikia wewe na hicho kibabu. Ninachukua majukumu kama babako mzazi. Pumbavu zako ni umeniudhi kwelikweli. Mchana wote unaenda kushenentwa. Mchana wote unaenda kushenentwa na vibabu. Vibabu vinataka kukufia juu ya kifua chako, nani vinakutia laana laana. Rudi nyumbani ukatulize kipepe mnyegezo, na sitaki kelele humu ndani, utulie, nikurudishe nyumbani haraka sana.